Linapokuja suala la usawa wa kijinsia, wengi huamini juu ya watu wakubwa ndio wenye uwezo wa kuziibua changamoto. La hasha, hata vijana wana uwezo wa kuziibua changamoto na hata kuzipatia suluhu. Mimi ni Mitchelle Ceaser. Je, msukumo ulitoka wapi?
Msukumo ulianzia toka nipo mdogo, na wazazi wangu waliona iko kitu, waliona kwamba huyu mtoto katika hii hali aliyopo mpaka anaweza kuita watu wote, anza kufundisha, ana moyo wa kuwafundisha watu na kujitoa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ana kitu ambacho tumsupport sisi kama wazazi, tumtie moyo, tumtie hamasa kwamba unaweza. Na wazazi wangu ni watu ambao ni wao pia wameweza kuwa mchango mkubwa katika mahali hapa nilipofika, katika kila nafasi ambayo nipo.
Karibu tena katika jukwaa la Msichana Jasiri. Unawezaje kuyakamilisha haya yote katika kuziibua changamoto za vijana na hata wao kukuamini kuziwasilisha changamoto zao kwako?
Naweza kukamilisha hayo yote kwa kuwa ninampa mtu fursa na yeye pia kuwa mzungumzaji na mimi kuwa msikilizaji. Watu wanasema kwamba inabidi umpe mtu fursa yeye na yeye azungumze kitu ambacho yeye kinamsibu na wewe uweze kumsikiliza, uweze kutatua changamoto zake. Kwa namna hiyo mtu anakuwa na uwezo mrahisi mkubwa wa kukuamini na kuweza kueleza changamoto zake ambazo yeye anapitia. Watu wangu wa karibu wamekuwa na mchango mkubwa katika kuzibua changamoto na pia kupatia suluhisho. Sana sana familia yangu pamoja na marafiki zangu ambao wananizunguka. Wamekuwa wakiibua, mfano naweza kapa chuo kuna changamoto labda la watu wenye jinsia na makundi maalum, watu ambao wana shida na mahitaji maalum. Wanaweza kuwasilisha kwamba kuna mtu na mtu huyu tumemuona ambaye ana matatizo labda hawezi kusikia, hawezi kutembea vizuri, wanakuja analeta kwangu. Na suluhisho anaweza kaleta kwamba mtu kama huyu tuweze kumtafutia labda sehemu sahihi ya kwenda kulala. Ukiachana na marafiki lakini pia familia. Babangu, mamangu pamoja na kakaangu wamekuwa ni watu ambao wakinisina wakinishauri kila siku ya maisha yangu ya kwamba kumbuka kujifunza kwa kila mtu ambaye unakutana naye katika maisha. Na kubali kwamba kuna mahali ambapo utaanguka, lakini usikubali kwamba utaanguka na hutoweza, maana kwamba utaweza tena katika nafasi nyingine.
Funzo alilolipata kutoka kwa wazazi wake imekuwa sababu ya yeye kuzitatua changamoto na kuzitetea haki za wengine. Je, wengine wamekuwa na mchango kiasi gani kwa Careen kumwamini na hata kuziwasilisha changamoto zao?
Ambacho naweza kumsaidia Careen ni kumshauri kuongeza juhudi na bidii katika anayoyafanya, kwa sababu si swala dogo binti wa umri wake na anayoyafanya ni mambo makubwa sana. Tunasaidiana sana katika mawazo, katika ufanyaji wa haya matukio na vitu vingi mbalimbali.
Vijana wananielewa na kuniamini kwa sababu tayari nishaonyesha sifa ya uongozi katika kile jambo ninalolifanya. Mfano bora ni nikiandaa mawarsha mbalimbali hapa vyuoni kupitia klabu yangu ya jinsia na makundi maalum. Mwitiko wa vijana unakuwa ni wengi sana kuhudhuria.
Mimi kama msichana namwamini Careen. Kwanza kabisa Careen ni rafiki, Careen ni mwanafunzi mwenzangu darasani, na pia Careen ni kiongozi na ni msichana mwenzangu. Kwa hiyo kuziwasilisha changamoto zangu inakuwa ni rahisi.
Ni mtu ambaye ninaamini sana katika uhalisia au malengo au ndoto za mtoto wa kike. Na ndio maana nipo katika kutatua changamoto hususan sana sana za watoto wa kike, lakini hata watoto wa kiume pia ni watu ambao ninashirikiana nao. Kitu ambacho naweza kuambia watoto wa kike, inakupasa wewe ushikilie ndoto zako kwa 100%, hata kama kuna mtu atakwambia kwamba hutoweza. Jiamini, uthubutu na kuwa tayari katika kutetea ndoto zako, na kuwa tayari kujitokeza katika nafasi mbalimbali ambazo zitatangazwa.
Uthubutu, kujiamini ndiyo daraja ya kukufikisha katika mafanikio. Msichana, uthubutu wako uko wapi katika kufikia pale unapopatamani? Kwani jamii inakuhitaji kuzikamata nafasi mbalimbali. Mimi ni Mitchelle Ceaser. Kwa heri.